Mambo vipi Sheikh?
Safi safi.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Pengine Simba Sport Club mmekuwa na jeuri sasa, hamjaongeza mtu zaidi ya Mpanzu. Kikosi kinatosha kwenda kuleta kombe hapa CAF Confederation.
Kikosi hakijawahi kutosha. Na ndio maana kila msimu kuna kuwaga na madirisha ya usajili. Lakini tumejipata na kipato huleta majivuno.
Mmeshajipata mapema hii.
Ama tunaongoza ligi, tumeshafuzu robo finali tukiwa na mechi moja mkononi. Nataka Mungu akupe nini tena? Sisi hesabu zetu nusu finali.
Ligi inarejea soon tu na upande wa pili wa Komoto, na nyie mlikuwa mnaomba ile ahueni ligi hivyo pelekwa mpaka mwezi wa tatu hivi, kama mlikuwa kuna baadhi ya vitu ili mkae sawa, ila ligi tu soon hapo inarejea.
Ligi inarejea na sisi ndio tunaongoza ligi na tutaendelea kuongoza ligi hadi ligi itakapoisha. Kwa sababu hesabu zao walisema hawafiki Januari, sisi tutakuwa tushakaa kileleni. Sasa sijui Januari ya mwakani, maana ikifika Januari mwakani ligi itakuwa ishaisha na bingwa ashapatikana Simba Sports.
Mshusha mkongo huko.
Sisi wa Kongo tunao.
Sina mmoja, wawili.
Na sisi tunatumia Kongo siku nyingi tu. Wao kama wameshusha, sisi tunatumia siku nyingi tu. Na wao ndio wanaosababisha timu inaongoza ligi sasa hivi.
Kongo.
Kuna kaka mkubwa Fabrice Ngoma, yuko Elia Mpanzu. Kawaida tu wa Kongo. Wa Kongo hapa Tanzania ni second home. Wanakuja wengine wanafeli, wengine wanafanikiwa, kwa hiyo ni kawaida. Sasa sijui huyu atafeli au atafanikiwa.
Clip zake zinatisha zile. Ni zaidi ya Morocco.
Clip. Hakuna mchezaji asiyejua mpira YouTube. Hata mmoja hakuna asiyejua mpira YouTube. Kazi pale uwanjani. Kwa sababu YouTube unachukuliwa vipande ulivyopatia. Kwa hiyo unaweza ukafanya mara 50 ukapatia mara moja. Ile moja ndio inachukuliwa inapachikwa YouTube. Kwa hiyo YouTube hamna mchezaji asiyejua.
Kwa ndio maana hata nyie mkaingia chaka kwa Mutale.
Hatujaingia chaka, Mutale mpira umemkataa. Yaani Mutale sisi tumemfanyia scouting kabla ya kumchukua. Kwa sababu kabla ya kumsajili tulishakutana naye na baada pale tukamfuatilia. Inatokea tu saa nyingine hali ya hewa imemkataa, mifumo imemkataa au vyakula vimemkataa, lakini Mutale sio mchezaji mbaya. Ni upepo tu umekataa.
Kwa pengine kwa Simba Sport Club watu walikuwa na matarajio makubwa sana kumpata Zanzibar Finest Feisal Salum Feitoto. Deal limeota mbawa, Feisal Salum Feitoto bado yupo sana Chamazi. Ahoua anatosha, maana yake mlikuwa mmesema sio creator mzuri as number 10.
Sio creator mzuri kwa maneno yao, lakini ukiweka juu ya meza statistics zake na wengine anashindwa na Feitoto tu. Na Feitoto ni swala la muda tu, kama kifo kwa mwanadamu. Swala la muda tu.
Bado mna matumaini haya?
Sio matumaini, yeye anaipenda Simba, Simba inampenda yeye. Yaani ni mali ya yeye mpe yeye, afu ile unatoa mfuko wa shati unaweka mfuko wa suruali.
Mwenyekiti alisema hapa kuwa mliogopa kuwanufaisha upande wa pili.
Wanufaisha vipi?
Si mkataba wa Feitoto kuna fedha lazima iende Jangwani.
Kama hawataki sisi atakuja bure kama mchezaji huru. Hivi Feitoto mkataba umeisha, hana mkataba kabisa. Anaambiwa bwana Simba anakutaka, Azam anakutaka. Simba amekuwekea dau hili, au amekuwekea dau hili, ataenda timu gani?
Sijui mimi.
Sasa kama hujui ndo tunakwambia ni swala la muda tu yule kuja Simba Sports. Hadi jezi yake iko pale. Ile ile namba 6 ataikuta.
Ile namba 6.
Ile ile namba 6 ataikuta.
Namba 6 anavaa ngoma.
Ataikuta. Ataikuta, hilo swala la muda tu.
Wanavuliwa ngoma namba 6.
Anaweza akavuliwa au atakuta anapishana naye, anaingia yeye ngoma akatoka.
Upande wa pili wamekuwa na jeuri sana, manake wameikazia Wydad kumtoa Mzize. Umeona sasa wameshaanza kujipata. Wamemkazia Wydad, club namba 3 kwa ubora barani Afrika.
Hawajamkazia Wydad. Hilo njaa impendezi mtu. Na Mzize kuondoka pale ni swala la muda tu. Yaani kwani Feitoto aliondokaje?
Mpaka walipitia kwa mama.
Wale wanashindwaje kupitia kwa baba? Kama wamepitia kwa mama, wale wanashindwaje kupitia kwa baba? Si wazazi wako wawili? Kama wamepitia kwa mama, wale watapitia kwa baba. Ujue haya mambo yanaenda, mchezaji anasaini mkataba miaka 2 au 3. Umemkatalia kuondoka, atakushika tu mkataba umebaki miezi 6, anakuambia subiri mkataba uishe tukae mezani. Hapo tayari ana ofa zake 2 3 anachekecha. Pale anaangalia wapi pananifaa. Anakusikiliza bwana, haya kuna timu imekuja na kiasi fulani, wewe una ngapi?
Anasikilizwa tu.
Ndo pale unapojikuta mchezaji uwezo wake wa kawaida unampa hela ya kununua gorofa 2 posta zile za BOT.
Wa kawaida.
Uwezo wake wa kawaida afu unampa hela kununua gorofa 2 posta.
Nani? Hiyo kodi ngumu.
Si ndio hao unaozungumzia wanaopitia kwa mama na kwa baba? Sisi sasa hivi hatusajili kwa mihemko. Sisi tunasajili kocha anataka nini na tuna mapungufu sehemu gani. Sawa.
Lakini yule bwana mdogo kama atajitafakari na atakuwa na washauri wazuri, Yanga sio sehemu ya kucheza. Wenye akili wote wanaondoka Yanga.
Yanga
Wenye akili wote wanaondoka Yanga. Wanachukua wale waliomaliza kilomita wale. Namba zisomi wale wanaoenda kuwashiwa moto. Ndio maana unakuta kama kikundi cha kulelea wazee kile kinajikusanya.
Kimempiga mtu hicho kikundi.
Wamempiga nani?
Wamepiga TP Club ya Mazembe, alicheza nusu finali ya 2023 2024.
Hiyo timu toka alipoondoka Samatta na Mputu, hiyo timu ilishajifia siku nyingi.
Yeye amecheza nusu finali ya CAF Champions League msimu uliotamatika tu, ikatolewa na Ahly.
Sio shida, Mazembe kapotea. Mazembe sasa hivi ukimweka na Mtibwa, Mazembe apate hata sare.
Ah, kwa Mtibwa huyu.
Huyu huyu Mtibwa.
Mazembe.
Nakwambia Mazembe kapotea. Mazembe kapotea.
Pengine tayari ushachanga.
Eh?
Ushachanga kibakuli.
Siku nyingi tu. Hilo swala, yani swala la kuchanga, mimi kwanza naomba viongozi wa Simba likiisha ili swala la kulipa ili deni, watuwekee mchango tuchange tupate basi la timu. Hawa watoto wadogo Azam wanatembelea basi kali, timu inafanya vibaya, timu mbovu haina hata mwelekeo. Unakuta mchezaji kama Pascal Msindo au sijui Feitoto anavimba na kakishoka kwenye Irizar, sisi tunapanda mabasi ya Kichina bwana. Wakimaliza viongozi, tukimaliza ili mchango wa deni ifaini, watuwekee mchango mkeka tununue basi kali. Simba ni hazi yake kutembelea Irizar kama wanavyotembelea Azam. Sema tu dharau, yani ile dharau. Unajua Azam anatutukana kwenye swala kipande hicho tu. Na yale yote kwa sababu ile timu ni mzee akifurahishwa tu anatoa hela mfuko wa shati. Sisi bado kuna mambo sijui 40%, sijui asilimia ngapi. Ndio maana mtu anajishauri.
Tajiri wa heshima 51%.
Hatutaki kumbebesha mzigo wote tajiri wa heshima. Yeye anafanya ya kwake, bilioni ngapi sijui kafanya usajili. Hiyo basi tunaweza kununua sisi hapa mashabiki. Watuwekee mkeka kama hivyo wanavyofanya sasa hivi. Irizar inapatikana. Simba kwenye swala la kuchanga, wewe tangaza hata harusi kesho uone balaa lake.
Kwa hiyo Simba Sport Club viongozi wamefikia huko kana kwamba hawana uwezo wa kuchukua riza kama ile.
Uwezo wanao na uwezo Mo anafanya vya kutosha. Ile timu sina 2% huku tajiri, huku mwanachama. Huku kwenye wanachama ndo kwetu sisi. Na sisi washabiki tuko upande wa mwanachama. Kwa hiyo sisi tunaweza tukaibeba timu yetu kwa kununua basi. Anayechanga ni mwanachama, anayechanga ni tajiri, anayechanga ni kila mtu. Wewe ukiona unaipenda Simba kwa namna yoyote, mshabiki, mwanachama, watuwekee mkeka pale sisi tununue Irizar. Hatutaki dharau za kupanda mabasi ya Kichina.
Pengine Che Malone Fondoh anavyocheza ni kama Inonga alianza hivi hivi.
Hapo kwenye Che Fondoh Malone bwana, huyu jamaa jitafakari game yake. Anapoelekea sisi, anapoelekea kutukera. Simlaumu Fadlu moja kwa moja kwa sababu pengine hana option.
Kuna Karamusho huu.
Ndio hapo ninapozungumzia swala la kiufundi.